Tanzania ni mwanao kipenzi chako Hussein, unaweza kumuita Sein the Adventure Boy. Karibu tena leo kwenye segment yetu ya adventure. Nimekuleta sehemu nyingine ya tofauti sana, sehemu ambayo ina mandhari nzuri, ina upepo mzuri, na maji mazuri yanayotiririka ya baridi, kuna mawe, kuna uoto wa asili, kuna kila ambacho kitakufanya wewe ufurahi kile unachokiona. Karibu sana, tuko eneo la Klasia ambapo ni maeneo fulani ya Marangu kama unavyoona, na nadhani nitakuonyesha mandhari nzima huku na nilipo, utajionea mwenyewe jinsi palivyokuwa pazuri. Na Marangu hii inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro. Imani utaenjoy sana. Karibu tembea na mimi mwanao The Adventure Boy, na ukaribishe sana kwenye show ya Kijanja. Bwana, kila kizuri hakina budi kuonyeshwa na kusifiwa na watu wengi wakakiona na kukipa pongezi pia. Leo nimekuleta katika mandhari nyingine nzuri ya sehemu nzuri ya vitu vizuri ambavyo vinavutia, uweze kujionea uzuri wa nchi yako. Japokuwa ni maeneo mbali na mji, lakini ndipo yanapopatikana maeneo mazuri kando kando ya mji. Twende ukajionea waterfalls ya Klasia, waterfalls moja nzuri sana, ina maji mengi yanayotiririka, kuna maji ya baridi, kuna kile ambacho nitakachokuonyesha na imani utakifurahia kule. Karibu sana, twende tukajionee. Najaribu kukufurahisha wewe uliopo nyumbani ili utoke uje huku. Kama una msongo wa mawazo, kama unahitaji labda kukaa sehemu fulani ya kutulia, kupata upepo fulani mzuri ambao utakufurahisha na usahau kile ambacho kinakukwaza, basi unaweza ukafika maeneo kama haya. Leo najaribu kukuonyesha kitu kingine cha tofauti sana kinapatikana ndani ya mkoa wa Kilimanjaro. Katika maeneo ya Marangu kuna waterfalls moja inaitwa Klasia. Hiyo waterfalls ni waterfalls moja kubwa nzuri sana, ina maji baridi, inavutia, ina uoto wa asili na ni bonde fulani la ufa moja kubwa sana. Yaani ukijaribu kuliona kama hapa nilipo mimi, ukiangalia kule chini unaona na safari gani ndefu sana ya kushuka mpaka kule chini nikakuonyesha kile kinachopatikana kule chini. Karibu sana, enjoy na mimi mwanao, kijana wako Hussein, unaweza ukaniita Sein. Enjoy. Na kabla hujafika chini kule, kwa hapa juu tulipo ni maeneo fulani ya kupumzika. Yaani unapumzika kama umetoka chini, labda safari ya kupandisha kilima imekuchosha, au labda kama unaenda kushuka chini pia unaweza ukapita kidogo ukapumzika kidogo na nini. Na pia kando yangu naona kuna jiko pale. Leo kwa leo naona liko off, lakini ni jiko ambalo wanalitumia kwa ajili ya vyakula. Kwa hiyo hapa tulipo unaweza ukapumzika ukapata vyakula mbalimbali tofauti tofauti vya kiasili zaidi ambavyo vitakufanya uzidi kuenjoy eneo hili la kiasili na kufurahia kile kinachopatikana huko, sababu kila kitu kinachopatikana huko ni cha asili pia. Karibu sana, ungana na mimi niweze kuonyesha uzuri wa vizuri vinavyopatikana Tanzania. Bwana, kama unavyosikia huko chini, nadhani unasikia mingurumo ya maji, ndipo napokupeleka kwenda kuyaona ma waterfalls na maji kibao. Kuna sehemu kuna kama ka swimming pool fulani kazuri zuri kametengenezwa kama maji asili ya baridi. Twende ukajionee mwenyewe. Si masahara kushuka hicho kilima mpaka kufika hapa chini, inahitaji moyo. Ni ishara njema sana mpaka sasa kwamba kama unavyoona kuna mtiririko fulani wa maji fulani kwa mbali. Hii ni ishara njema kwamba tushafika chini, tunaweza tukaiview waterfalls zetu vizuri zaidi. Jionee mwenyewe kwa mandhari nzuri, maji yanavyokuwa mazuri, yanavyotembea masafi, kuna mawe makubwa, kuna uoto wa asili, kuna kila namna ya vitu ambavyo vinakupendeza, vinakufanya wewe utamani kuja maeneo kama haya kujionea. Mpaka hapa sasa, kwa sasa tumefika eneo la chini kabisa, eneo la waterfall ya Klasia.
Tazama kwa mbali unaweza ukaiona kama ilivyo, yani namna gani inavutia, maporomoko ya maji yanakuwa kwa wingi sana. Yani mwenyewe naitamani sana hapa nilipo, natamani yani niwahi kufika pale ili niweze kuenjoy yale maji na kuenjoy mandhari inayopatikana pale. Kwa kingine unachokiona hapa kwa mbele yangu, kama unavyoona kwa chini yake kuna mawe makubwa ambayo yameyafunika au yameificha ile waterfall usione kwa chini au namna maporomoko ya maji pale yanapofikia, ila nitafika mpaka kule na kukuonyesha namna gani maji yanapoporomoka kutoka juu na pale yanapofikia kwa chini, ili uweze kuenjoy na kuvutiwa na kile ambacho kinapatikana pale. Karibu sana. Twende.